Naam, hao ni mashabiki wa klabu ya Yanga na wanachama ambao leo ndo wamefungua rasmi hamasa yao. Wanazunguka katika jiji zima la Dar es Salaam ikiwa ni Kariakoo, watazunguka mtaa Kariakoo na kuzindua kampeni zao pale gerezani. Namuona afisa habari na mawasiliano Ali Kamwe akiwa pamoja na wanachama na mashabiki wakifungua siku yao ya hamasa ambayo ni kama chachu au kama kuhamasisha kuelekea kilele cha mchezo wao dhidi ya Mamelodi Sundowns ambayo wameipa ni muda day. Ni mashabiki nao ni wengi kwelikweli ambao wamejitokeza kwa ajili ya ufunguzi wa hamasa hii. Nikukumbushe tu mchezo utachezwa tarehe 30 saa 3 usiku pale Benjamin Mkapa. Hawa ni Yanga Afrika na wanaenda kucheza na Mamelodi Sundowns siku ya Jumamosi. Na hizi ni hamasa kuhamasisha wananchi na mashabiki waje kwa Mkapa kuweza kuisupport Yanga Afrika. Kukumbusha viingilio vyao, hii ni VIP A kwa 30,000, VIP B ni kwa 20,000 na VIP C 10,000. Lakini nzuri zaidi, mzunguko ni bure kabisa. Hawa ni Yanga Afrika na sasa tuko maeneo bado ya Jangwani haya. Watu mbalimbali wamejitokeza kuunga msafara huu. Mwambie tu kilele chake cha hii hamasa itakuwa ni pale mitaa ya gerezani, watakuwa wanafungua rasmi kampeni zao za kuanza hamasa, wiki ya hamasa ambayo kilele chake ni Jumamosi, ambapo wanacheza mchezo wao dhidi ya Mamelodi Sundowns. Unaweza kuona wananchi walivyokuwa na vibe na wana furaha, wanamaanisha wanautaka huu mchezo ambao wanacheza dhidi ya Mamelodi Sundowns. Hizi ni habari ambazo Mamelodi Sundowns wanatakiwa wazipate popote walipo. Hawa ni wananchi na wanazidi kuhamasishana kuelekea uwanjani kwenda kujaza uwanja. Ali Kamwe, afisa habari na mawasiliano Yanga Afrika, yuko sambamba na Jimmy Kindoki ambaye ni mwenezi. Huyu ni mwenezi pande wa mashabiki. Yanga amekamilika kila idara kweli kweli. Unaweza kuona watu mbalimbali wako hapa. Mwalimu Yanga, vibe. Mwalimu, neno moja.
Kama kawaida tumeanza hamasa rasmi, tunaenda Kariakoo kwa watoto wa mjini. Kariakoo kwa watoto wa mjini.
Hizi ni habari zinafika Mamelodi.
Yes. Hawa ni watu ambao wamesema iwe mvua iwe jua, iwe kiangazi iwe masika, ni lazima Mamelodi wape katika uwanja Benjamin Mkapa. Hao ni wananchi wameamua. Tumeanza hamasa rasmi. Mamelodi ameshakanyaga.
Damu ni mwalimu Yanga kwa uchache kabisa akielezea zoezi linaloendelea hapa, na hii ni ziara ambao wanazunguka Kariakoo, na watahitimisha pale gerezani kwa ajili ya kuzindua rasmi kampeni zao za uhamasishaji. Ni hawa ni wananchi wana furaha kweli kweli. Unaweza kuona wanasema simu ziite. Mwalimu, mbona simu Nakwambia ni tatu. Naam, sasa msafara unaendelea kweli kweli, unaona watu wananchi wameitika kwa ajili ya kuzindua hamasa kuelekea wiki ya kwenda kuwachinja Mamelodi Sundowns. Na kukumbusha tu mchezo huu utachezwa Jumamosi dhidi ya Mamelodi Sundowns pale Benjamin Mkapa saa 3 usiku, ambapo Yanga Afrika wanaenda kuwakabili Mamelodi Sundowns. Na hili ni vibe la wananchi kama unavyoona, wanaenda kuzindua wiki yao sasa ya hamasa, kuhamasishana waende Benjamin Mkapa kwa ajili ya kutoa support. Kukumbusha tu viingilio vyao ni bure, mzunguko ni bure, lakini ni vibe kweli kweli. Wanakwambia ni kivumbi na jasho kweli kweli, na kivumbi kitawaka Jumamosi. Ni Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns ambao utachezwa Jumamosi hii katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni maeneo ya msikiti hapa, wameheshimu ibada zikiwa zinaendelea, ni maeneo ya msikiti, kwa hiyo wameheshimu na kuwa silent, wame maintain silent kwa sababu ni sehemu ya kuabudu, ni sehemu ya masjidi. Kwa hiyo wameamua kustopisha na kupita kimya kimya. Wameheshimu sana maeneo ya Mwenyezi Mungu. Hawa ni Yanga Afrika ambao watachuana na Mamelodi Sundowns siku ya Jumamosi pale Benjamin Mkapa. Nikusii tuendelea kufuatilia DJUMA TV katika platform zetu zote, Instagram, Facebook na Twitter, utatupata kwa jina la DJUMA TV. Hii ni ya kila mmoja, na sisi tutakuletea matukio yote ambayo yataendelea hapa katika hili zoezi.
Wanangu, Yanga Afrika, watu wa Masa, unajua tunaitikiaje? Hakuna lolote